Huku hayo yakijiri kutokana na upungufu wa uzalishaji wa asali nchini, Kenya huagiza asali ya thamani ya shilingi bilioni 3 hadi 5 kila mwaka kukidhi mahitaji ya ndani. Wataalamu wa kilimo wanasema hali hii imefungua fursa kwa wakulima kuwekeza katika ufugaji nyuki ili kuongeza mapato na uzalishaji. Inakadiriwa kuwa lengo la uzalishaji hufikia tani 8,000 hadi 10 kila mwaka. Wakiongozwa na Gathinga Ndung'u, wataalamu hao wanaeleza kuwa ufugaji nyuki huongeza mavuno shambani. Pia kuna faida za mazingira ikiwa ni pamoja na kulinda udongo, kuhifadhi unyevunyevu na kuchangia kupunguza hewa ya kaboni.
Tumepanda juu ya nyuki, nyuki ambazo zinatupea asali, zinafanya pollination services, ukuzaji wa mimea, inatupea kitu kama wax ama faida zingine. Naweza himiza wakulima waweze kuweka nyuki kwa sababu you can get another shillings kutoka kwa kazi na kwa sasa kwa nyuki. Kwa hivyo tunahimiza wakulima waweke nyuki, inaboresha environment na hatuwezi ishi. Tukimaliza nyuki hatuwezi maliza miaka 4 kama hatujaisha kama dunia, kwa sababu chakula ambacho tunatumia nyumbani na hapa hata sokoni zinatokana na nyuki. Pollination services is done by bees.
Tunapanda miti ambayo itakayosaidia uvutaji wa nyuki, sababu hapa tumekuja juu ya ufugaji wa nyuki. Ile miti tunapanda miti yenye itavutia nyuki wakuje kwa wingi, wajaze hiyo koroni yao. Mizizi yake, kuna miti ambayo inatoanga mizizi, inaipeleka mizizi yake chini sana na bado inaieneza kando. Sasa hiyo mizizi inashika udongo, ikishika udongo huwezi pata mmomonyoko wa ardhi.
We have a shortage of honey. Our demand for honey is actually higher than what we produce as Kenyans. But the bigger reason why we support beekeeping and professional beekeeping is because we have an understanding of the role of the bee in the food production endeavor.